Poa, hatuna maneno, ni baridi tu inatulima kama kitu ingine. This is the big day, the much awaited day in the Kenyan parliament, the much awaited day maybe and to determine the Kenya's economy for the next one year. We are talking about a 4.8 trillion budget that is an increase of about 10% from last year's budget. We are talking about 460 billion more in the 2026-2027 Kenya's budget. We remember that the 2026-2027 finance bill is more concentrated on increasing the tax base and also maybe closing all the loopholes to make sure that we collect enough tax and the revenue in order to maybe sustain our budget. And will that maybe come to pass? That's according to the National Treasury CS Mbadi. Later on the day, we expect him to answer such questions. And with me, I have some of the residents of Nakuru, though our city is a bit slow. Naona we are in Kenyatta Avenue, lakini bado hatujaamka, but I have some of the residents with me ambao watakuwa wananiambia maybe what are some of their expectations in this year's budget. Habari zenu, tukianza na wewe, pengine ukianza na majina yako, utuelezee matarajio yako ni gani katika bajeti ya mwaka huu.
Okay, majina ninaitwa David, mkazi wa hapa Nakuru. Matarajio yangu makuu kwa bajeti ya leo ni hasa waweze kuguzia maisha ya chini. Kwa saizi ukiangalia mambo na mafuta, wangeangalia mambo na mafuta. Ya pili, wangeangalia maisha ya chini, kwa sababu maisha imeenda juu na pesa nayo hakuna kuongezeka kwa mishahara za watu. So hiyo ndio tunatarajia leo budget, wasome ile budget yenye itaguza mwananchi wa chini kabisa.
Ni sekta gani ambazo unadhani kuwa zitaangaziwa zaidi, pengine sekta ya elimu, sekta ya afya? Kwa maoni yako ni sekta gani?
Sana sana zote za afya na elimu pia zinaguza mtu wa chini, kwa sababu ukizingatia saizi unapata afya, kama tukiona mambo na SHA tumekuwa tukiangalia, lakini ijashika kasi though kuna percentage yenye inafanya, lakini kuna percentage yenye haifanyi. So tunaona kama naweza zingatia sehemu kama hiyo, na pia tuliona juzi kwa hiyo budget tukisoma, pia kuna sehemu ambayo tunaona ni mzuri na kuna sehemu ambayo sio nzuri sana. Ukiona sehemu kama tax kwa mobile phones, wamesema watapunguza hiyo ushuru, ama sio hivyo? So wakiweza punguza hivyo, naona tena waguze vitu zenye zitaguza tu mwananchi wa chini, ndio tunatarajia Mheshimiwa Mbadi aweze kuguzia.
Tunazungumzia bajeti ya 4.8 trillion, tofauti na bajeti ya mwaka jana 4.24 trillion. Pengine sisi kama taifa tutaweza kukusanya ushuru ambao utaweza kufanikisha bajeti hii ya mwaka huu ikilinganishwa kuwa bado tuna deni la kitaifa.
Hiyo budget ya mwaka huu naona iko juu zaidi, na sijui kwa sababu kwa public participation sikuweza kuparticipate, but kama ni maoni yangu wangeweza kupunguza iende kama ile people's budget yenye imeproposiwa na opposition.
People's budget yenye imeproposiwa na opposition. Mzee, maoni yako ni gani kuhusiana na hiyo people's budget yenye imeproposiwa na opposition? Serikali imepropose 4.8 trillion. People's budget ya opposition ni 4.32 trillion. Maoni yako ni gani?
Maoni yangu, kwa majina yangu ni Geoffrey Nyang'au, mkaaji wa hapa Nakuru, ambao mimi nimeona People's Budget kulingana na proposal ile wametoa, People's Budget ni safi kuliko ile ya serikali ambayo imetoa, kwa ajili maisha ya mwananchi ya kawaida iko chini sana.
Kianza na majina.
Watu wengi katika manyumbani shida siko, hakuna biashara inaendelea. Ikiwa ni mambo ya hospitali, ukienda hospitali unaambiwa SHA inafanya kazi, na ukusema ukweli SHA haifanyi kazi. Ukweli ito ukweli. Unajua watu ya serikali wakiwa naye kwa mfuko wanaona kama raia ya kawaida iko naye. Raia ya kawaida anateseka. Watu wengi ni wale wanalala njaa, watu wanateseka.
Ni kujua serikali inajua na inafunga macho.
Pengine kipi kifanywe ili pengine kuweza kupunguza mzigo huu wote kwa mwananchi kwenye bajeti ambayo itakuwa inasomwa leo hapo baadaye na Waziri John Mbadi?
Bajeti ile inasoma leo, tungependa iguse mwananchi wa chini kwa maisha ile tunaishi naye. Mwananchi wa chini anateseka, japokuwa bajeti hii kulingana vile imetolewa ijagusa mwananchi wa kawaida. Hakuna biashara inaendelea, maduka mingi, vitu mingi ambao vinafanyika havina faida kwa mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida ndio tegemeo la nchi hii, anateseka. Kwa hivyo tungependa serikali hii iwache kujipiga kifua, ijue kuna mwananchi ambaye inaangalia. Tungependa wa serikali itilie maanani, irudishe vitu chini ili mwananchi wa kawaida apate nguvu ya kuweza kufanya kazi naye.
Naam, asante sana. Pengine tukuungana na mwingine, kwa maoni yako wewe kama Mkenya na mkazi wa Nakuru, unategemea nini katika bajeti ambayo itakuwa inasomwa leo?
Bajeti ya leo kulingana na mimi itaniumiza kiasi, sababu serikali inazidi tu kukopa. Sasa kukopa kukopa itazidi kuniumiza zaidi, sababu hii yangu kidogo yenye niko nayo ndio wanazidi kuchukua.
Ukisema serikali inazidi kukopa, finance bill ya mwaka huu imejikita kuweza kukusanya ushuru zaidi ili pengine ushuru huo uweze kumudu bajeti yetu. Unadhani ushuru huo utaweza kumudu bajeti yetu?
Kulingana na mimi, ushuru haitamudu nini bajeti yetu, sababu itafaidi tu serikali yenyewe, wale wakubwa. Sisi wadogo tutazidi kunyanyaswa.
Pengine matarajio yako ni gani? Kipi kifanywe?
Matarajio yangu kitu kifanywa, wawache kukopa na sisi tuendelee na maisha yetu. Asanti kwa sasa.
Asante sana. Fred, those are some of the residents here in Nakuru town along Kenyatta Avenue who are up, na wanachokililia zaidi wanasema hii budget inafaa izingatie mwananchi, manake mwananchi amelemewa na mzigo ni mkubwa. But that is what they say here in Nakuru. Ours will be just to loiter around the city. Tutakuwa tunatafuta wafanyabiashara mbalimbali, mama mboga, bodaboda people. They will be giving us their views according and their expectations on this budget, which will be presented today later in the day by CPA Mbadi in the National Parliament. For now, I give it back to you as we loiter in this town tukitafuta watu wengine zaidi.
Asante sana Mike Chalo from Nakuru. Beautiful to see Nakuru people up and early. That's my hometown. Yeah. And Mike Chalo anasema ati atazidi kuloiter around the town. All right, let's now still move within the Nakuru County and let's go to Naivasha.